Information is power. Unaona saa zingine tunaonanga serikali inajaribu kusema kitu inafanya kazi, lakini nyinyi mkisema ni kama ground hawasikii sana. Lakini sisi sasa tukienda huko ground tuambie na ni ukweli. Like for instance, yesterday my own brother, mimi sijarara, my own brother amekuwa hospitali from February pale Karira Mission Hospital Mwea.
Yeah.
Jana SHA, na mimi naongea mbele ya Mungu, ilinilipia 460,000. 460. Sasa hebu nikuulize, mimi nikiulizwa kama SHA inafanya kazi nitasema aje?
Yes.
Si inafanya.
Inafanya. Sana. Kama my mom.
460,000 ningetoa wapi?
Ungepata.
Ningepata
Si ningeanza kufungua group za WhatsApp.
Eh.
So hiyo information tuko nayo, lakini sisi hatuna uwezo wa kwenda huko ground kuambia watu register kwa hii SHA.
hata my mom. Kuambia, yeah. Sha, yeah.
Unajua wale wengine wanasema haifanyi.
Na inafanya.
Na wakisema haifanyi, unajua Wakenya pia wanapendaga kusikia hiyo negative. So wakiambiwa usiregister, wanasema si niliambiwa haifanyi, hakuna haja ya kufanya nini? Ya kuregister. Lakini sasa mtu kama mimi na wale wote ambao tumepitia hiyo mambo, tukienda kwa ground tuambie inafanya kazi, si wataregister? Najua kwa serikali tuko na boards, na hizi boards zinakuanga mingi sana. Tunakuomba tu kwa heshima, sababu tumefika hapa. Tukiona waimbaji wetu kama watano wako kwa boards, different boards, hawa watu wako na makaratasi. Tumesoma, ni venye tu ukifika Facebook huwezi sema umesoma kidogo, ndio watu wafikirie wewe ni mjinga, wakusaidie tu ukiwa mjinga. But in the real sense, ukiitishwa makaratasi, kusema ukweli tuko nayo, si ni ukweli? So tunakuomba tu kwa heshima, Your Excellency, sababu wewe unapenda waimbaji. Mimi naonanga penye tunaendanga hizi forums za bottom up, unaona Mheshimiwa Deputy President penye anasifu, hiyo kitu inatoka kwa roho yake. Hata ndio nilikuwa najiuliza jana, afadhali baba yangu angekuwa uhai aone mtu mwenye tunaimba na yeye in the same podium. Imagine ati Karangu wa Muraya kutoka Kagioine Mathioya, a village yenye iko na huko chini kabisa. Kwetu hata ukifika unasemanga Tharaka Nithi ni mbali, nitakupeleka Mathioya siku moja. Ati na mimi nakaribia Deputy President. Hii mambo si rahisi.
Si rahisi.
Si ni Mungu tu ameileta karibu na sisi. So tunakuomba tu kwa heshima, sababu wewe unatupenda.
Sure.
Hawa waimbaji, wacha tufeel hii serikali ni yetu kabisa. Hata na tunajua huwezi chukua wote, lakini hata kama ni watano watasaidika, si tuko sawa?
Sawa.
Finally, hakuna tofauti ya Mkikuyu kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Meru, kutoka Embu. Sisi wote ni wa Mount Kenya. Wale watu ambao Mungu ametumia sana kushikanisha jamii ni hawa waimbaji wa Excellency. Ukiona mtu kama Kamanda wa Kioi yako hapa, our senior. Ukiona mtu kama Bishop George Wachira wa Rukemi ako hapa. Ukiona mtu kama huyu wa Kirinyaga, Apostle Job Ayub ako hapa.
Wow. Good.
Ukiona Kuruga wa Wanjiku, wote wako hapa. Na wote, na hata sitawataja na majina. Ujue waimbaji wote kutoka siku ya leo na kutoka ile siku ulituambia kujeni tufanye kazi pamoja, sisi wote tuko nyuma yako na tunakupenda kama mtoto wetu wa mlima.